Bwana asifiwe.
Amina.
Usaliti. Mke amesaliti mmewe, mme amesaliti mkewe, mshirika amesaliti mshirika mwenzake, mwimbaji amesaliti mwimbaji mwenzake. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini yote ni baada ya kwamba Samsoni amefungua moyo wake kwa mkewe na kumwambia yote.
Amen.
Kuna uhatari. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna uhatari wakati unaposema ni huyu nimemwamini na kila kitu. Siku moja atakuonyesha yale ambayo ulikuwa hujawahi kuyaona. Bwana asifiwe.
Amen.
Alipojua siri ya nguvu za mmewe alimaliza. Bwana asifiwe.
Amina.
Tunazungumza kuhusu Delila, mke wa Samsoni. Huyu ni mkewe. Bwana asifiwe. Na amemsaliti, amemuuza mumewe kwa wakora.
Amen.
Delila. Kumbe wake magaidi wapo. Kuna wanawake magaidi hata leo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wapo wanawake magaidi. Na anakusaliti, anakuuza kwa wakora, unauawa. Maana haya yote yalikuwa yanampeleka katika kifo chake huyu Samson. Yesu alikuwa na wanafunzi wake wangapi vile?
12.
Na mmoja alifanyaje?
Alimuuza.
Alimuuza, alimpiga bei. Na ni watu ambao alikuwa amewaamini. Yaani Yesu hangeweza kutembea bila Yuda, kwa sababu Yuda ndiye alikuwa ni mweka hazina. Kwa hivyo wangeenda mahali sadaka zikikusanywa, anapewa Yuda, anatembea nazo, anaziweka kwa mfuko, ili kikiumana mahali kunatakana mikate, Yuda ndio treasurer, anafuatwa. Naambia Yuda, hawana mikate hawa jamaa. Kwa hivyo angalia kibeti, kuna pesa ngapi uchukue ununue mikate ili hawa jamaa waweze kusaidika. Huyo huyo Yuda aliyekuwa ameaminiwa na Yesu akampiga bei Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Alimpiga bei mtu aliyekuwa amemwamini. Mpaka Yesu anasema ole wake anayesaliti nafsi isiyokuwa na hatia. Bwana asifiwe.
Amen.
Ole wa yule ambaye anamsaliti, anasaliti nafsi ambayo haina hatia.
Amen.
Tunasoma habari ya Yusufu, sote tunaijua.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Tunajua habari ya Yusufu.
Amen.
Yusufu alikuwa na ndugu zake naye 11, yeye ni wa 12.
Amina.
Na alikuwa anawapenda ndugu zake kiasi ya kwamba angetumwa, maana yeye ni mdogo anabaki nyumbani, angetumwa akaambiwa nenda ukatazame ndugu zako na wapelekee angalau chakula. Lakini siku moja wakiwa wako huko nyikani wanaangalia kondoo, wanaangalia malisho wanyama, baba akamtuma mwanawe aende kuwatazama ndugu zake. Kisa hicho tunakijua vizuri. Alipofika huko Yusufu alifanywaje na ndugu zake? Alipigwa bei. Bwana asifiwe.
Amina.
Usaliti upo. Usaliti wa ndugu kwa ndugu upo. Na kama haungekuwepo, Yusufu asingeuzwa na ndugu zake. Ndugu zake, naongea kuhusu ndugu wa damu ambaye umezaliwa na yeye akazaliwa, ama akazaliwa na wewe ukazaliwa, mama mmoja baba mmoja.
Amen.
Wanasema namwamini huyo, namwamini huyo, namwamini, namwamini. Bwana asifiwe.
Amen.
Samsoni alimuua haya na kusema anafungua moyo Kwa mrembo wake na kumwambia yote ya moyoni. Kuna mambo ya siri ya rohoni, achana kuyatangaza kwa kila mmoja. Bwana asifiwe. Maana shetani atatumia nguvu zile zile ambazo uko nazo za moyoni kuanza kukupiga vita. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wanamwamini atasema tunaenda ushirika na yeye. Sisi tunaomba pamoja. Delila na Samsoni ni mtu na mmewe, mtu na mkewe, na alimsaliti. Bwana asifiwe.
Amina.
Usaliti na inauma. Samsoni akafikiria ni kama kawaida, kumbe mambo yamemharibikia kitambo. Fedha ni shina la maovu. Bwana asifiwe. Fedha ni shina la maovu. Kiwa nazo si shida, lakini kuzipenda zaidi. Ndio maana kuna watu hata leo hii mmewahi kusikia kuna watu ma Illuminati. Mmewahi kuwasikia? Amependa fedha zaidi ya kila kitu. Ndio maana kutoa kafara kwake si shida. Fedha. Fedha ni mbaya, ni nzuri na ni mbaya. Ukizipenda zaidi hata kuua unaua. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu atusaidie sisi walokole.
Amina.
Bwana asifiwe. Mungu atusaidie sisi walokole tusifikie viwango hivyo vya kufanya usaliti, vya kufanya uuaji na mambo maovu ambayo yanaweza yakapoteza hata uhai wa mtu mwingine. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ya muda, acha niachie hapo na Mungu awabariki sana.